Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mtazamaji wa Fadhaget TV bora kabisa, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Na leo tunaangazia kwenye swala la unajimu na astrolojia. Nini maana ya unajimu? Unajimu ni elimu ya juu ya mahusiano kati ya nyota na maisha ya binadamu ya hapa duniani. Na wanazuoni wengi wa unajimu wanaeleza ya kwamba nyota zinaathiri maisha ya watu na matukio kama ya amani, vita au maafa. Mahusiano haya hayajaweza kuthibitishwa na wanasayansi ya fizikia au sayansi nyingine. Tuangazie alama za nyota zipo 12, ni msingi wa falsafa hii ni ya unajimu na astrolojia. Imekuwa ikitumika kwa miaka mingi, lakini siku zote imekuwa ikipata upinzani mkubwa toka kwa wanasayansi. Astrolojia ina misingi toka enzi za zamani, wakati sayansi ilipokuwa chini na imani za kiroho na kiungu zikiwa na kiwango cha juu katika jamii nyingi sana. Baadhi ya tafiti zilizofanywa kuchunguza usahihi wa astrolojia umeonyesha kuwa usahihi wa asilimia kama 30 tu. Si haba. Kuna ukweli basi katika hili jambo, bado kuna upinzani mkubwa kutoka kwenye ulimwengu wa sayansi ya kisasa. Tabia za watu na alama za nyota. Alama za nyota zinabashiri tabia na haiba ya binadamu katika dunia. Mpangilio huu wa nafasi ya sayansi katika mzunguko wake wa angani umeaminika kuleta athari kwa binadamu na matukio katika hii dunia. Na kuna alama 12 za kiastrolojia, kila moja ina mvuto na nguvu yake wa kipekee toka kwenye nyota. Na alama hizi ni kama zifuatazo. Tuangazie haiba na tabia za alama za nyota. Na sasa tuanze nyota ya kondoo. Mimi nasema, mimi nimeamua, ni mwenye maamuzi yasiyopinda na mtendaji mzuri wa kazi. Anategemea makuu juu yake mwenyewe na kutoka kwa wengine. Mwenye kujitegemea, mwenye ari ya hali ya juu, ana usubutu wa kujaribu mambo makubwa, mwanzilishi wa mambo na pia ni mbunifu, kiongozi, mwongeaji, ni mwenye hisia kali na asiye na uvumilivu mkubwa, ni mwaminifu kwa marafiki na familia, na pia anajali mpenzi wake na mwenye hisia kali za mapenzi. Huyo ni mwenye nyota ya kondoo. Kwa hiyo kama wewe ni nyota ya kondoo, hizo ndio tabia zako. Tabia za wenye nyota ya mapacha ni mwenye kipaji kikubwa, mwenye kubadilika na anayechoka haraka na kukata tamaa. Anafikiri kwa haraka na ni mcheshi, ni mwasilishaji mzuri, ni mtu anayependa watu na mwenye kupenda mabadiliko, mwenye kuamua kwa akili na ubunifu mwingi. Hana utulivu kabisa, ana mipango na malengo makubwa, mwenye kubadilika kirahisi. Na hizo ndio tabia za watu wote ambao wenye nyota ya mapacha. Na twende kwenye tabia ya nyota ya ng'ombe. Ni mwenye nguvu na mstahimilivu kimwili na kiakili, yupo makini na ni mwangalifu mno, ana kiburi na asiyekubali kushindwa kirahisi, mwenye kutegemewa, ni mgumu kubadilika mno, anapenda vitu vizuri na vya thamani, anapenda urembo na vitu vya kupendeza, na mwenye hisia zilizojificha. Huenda akaonekana mbinafsi, lakini ni mwenye kutoa wakiwa na mali au fedha. Hiyo ni tabia ambaye mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo kama wewe ni nyota ya ng'ombe, hizo ndio tabia zako. Jaribu kujichunguza na utapata majibu. Na twende kwenye nyota ya kaa. Hizi ndio tabia za wote ambao wenye nyota za kaa. Anapenda kukaa nyumbani na kuwa na makazi mazuri yenye kumpa utulivu, usalama na amani. Anapenda marafiki na familia. Anapenda kufuatilia historia ya ukoo. Hisia zake ni za wazi na ni rahisi kujulikana. Ana huruma, ni mwangalifu na ni mkimya mno. Nyota ya mashuke. Nina hofu, nitakunywa, nitasingiziwa, napoteza, na kunywa dawa, kelele nyingi. Ana mategemeo makubwa juu yake mwenyewe na kutoka kwa watu wengine. Ni mwenye ujuzi na mwenye mafanikio makubwa kazini. Ni mchunguzi na mdadisi wa mambo na mwenye kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Wapangiliaji wazuri wa muda na watekelezaji. Ni mdadisi na ni mbishi katika kuhakikisha mambo yanafanyika kwa ukamilifu. Ni wafanyakazi wenye umakini, ni waangalifu katika kazi zao, wanajali afya. Hawa ni kundi la nyota ya mashuke na tabia zake.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.